Hapa wakijaribu kukopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza ndio hiyo wameweka nyinyi kwa CRB. CRB ndio hiyo iko watu milioni 15 kwa sababu ya madeni. Hata kwa hiyo mkutano wengi wenu mko na simu mbili mbili, ingine imezama na Fuliza, ingine ndio bado iko hivi hivi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu wako kwa CRB tayari. Unaona sasa vile madeni imefikia sisi. Na unajua shida ya hii madeni ya CR, ya Fuliza na Shylock ni kwamba wanalipisha interest 10%, ingine 6% per day, ingine 10% per day. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza, ili kuwaokoa wafanyabiashara wetu wengi ambao wako hapa chini, hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani kwa bank, hawana security. Tumesema tutaweka pesa ya serikali safari hii kwa biashara ya mwananchi mdogo. Tunaelewana? Sisi tumekuwa tukifanya hii maneno na harambee. Mimi nimekuja hapa Nyamira, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, lakini mimi nataka niwapatie hatutakuwa tunafanya harambee tena.
Right in time for the news update. We are glad you could join us. A very good afternoon. My name is Helene Gilder.
Sasa tutachukua pesa ya serikali tuweke kwa hiyo biashara yenu.
And joining now, we start off in Mombasa, where a section of Mombasa residents have come out to celebrate the court decision that has directed the IEBC to clear Mike Mbuvi Sonko to vie for the Mombasa gubernatorial seat.
Nyinyi mnanielewa? Si mimi nimekuja hapa Nyamira, si nimefanya harambee ya kina mama, si nimefanya harambee ya bodaboda, mpaka hata ule mtu yangu ya kitendawili akaanza kupiga makelele.
A three-judge bench that was appointed by Chief Justice Martha Koome and led by Olga Sere ruled earlier today that IEBC violated several articles in the Constitution by not allowing former Nairobi Governor Mike Sonko to vie.
Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui alitoa milioni 2, sijui alitoa milioni 2. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, waacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo.
Further, they have cited that it is within the law for Sonko to vie, considering that he has a pending case at the Supreme Court.
Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini.
Majina yangu kamili naitwa Mwanaisha Abdalla kutoka Kisauni.
Ndio tumalize hii madharau. Ama namna gani?
Sisi tuna furaha kubwa sana wakazi wa Mombasa kwa kuruhusiwa Gavana Sonko kuwa
Si tumalize hii madharau ya watu wengine kudharau biashara ya watu wengine. Si mlisikia hii watu ya kuzimia ati wanasema hao watu wa bodaboda ati ni wakora.
gavana wetu wa Mombasa na Ali Meza Mbogo.
Si walikuwa wanataka kusimamisha biashara ya hawa?
Tunajua sasa vijana wetu sisi wamama tutakuwa tuna maendeleo, tutapata makazi, tutapata mafanikio.
Ati juzi hata huyu mtu ya kitendawili amesema ati hawa watu wanafanya biashara ya mtumba hapa, ati wanauza nguo ya maiti.
Tulikuwa tumenyanyaswa sana, tumenyanyaswa sana na watu wa Mombasa.
Huyo kitendawili ni wazimu.
Saa hizi tunasikia raha sana.
Wewe unaita biashara ya watu wengine ati biashara ya maiti?
Mimi naitwa Abdurrahman Bafadhil. I am the National Organizing Secretary of KANU, Standing Command.
Na si hiyo biashara hiyo madharau si tutamalizana nayo mwaka huu.
Mimi niko hapa kwa niaba ya chama cha KANU na kwa sababu KANU na Wiper tuko katika One Kenya Alliance.
Na watajua hawajui, na wataheshimu wananchi mwaka huu. Na tumewaambia kazi ni, watajua kazi ni, watajua kazi ni kazi.
Na hii kiburi ya ODM ya kufikiria Azimio ni another extension ya chama chao, leo Mwenyezi Mungu na mbingu imesikia.
Na nimeshamwambia huyo jamaa tayari, nimeshamwambia my friend, hata kama kwenu mlizaliwa mkivalishwa suit, sisi wengine tumelelewa tukivaa mitumba, lakini hata sisi pia ni Wakenya.
Unyonge, unyonge, madharau, unyonge na madharau ya watu wa ODM ndio wamefanya Mwenyezi Mungu amemteremsha Sonko kuwa mkombozi wa watu wa Mombasa.
Kwani ni dhambi kuvaa mitumba? Hata mimi nikisimama hapa nimelelewa na mitumba kwa miaka karibu 30.
Na narejelea tena, chama cha KANU tutasimama bega kwa bega na candidate wa Wiper Mike Mbuvi Sonko,
Si leo mimi ni deputy president ya Kenya? So iko nini? Hii madharau ndogo ndogo hii watawacha na wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana.
na hakuna lugha ya Ukamba hapa.
Tunaelewana watu wa Nyamira? Tunaelewana? Hii madharau mnakubali tumalize?
Sonko ni kwao kama mtu mwingine yoyote.
Mnakubali tutamalizana na hii madharau?
Mombasa tumekuwa na Mganda amekuwa mbunge wa Mvita Jahazi.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tutapiga kura ya kuondoa madharau. Hebu nione wale anasema tutaondoa hii madharau.
Mombasa tumekuwa na Mkamba Kiliku amekuwa mbunge wa Changamwe.
Tumekubaliana?
Mombasa tumekuwa na mbunge wa Kijaluo Bolo amekuwa mbunge wa Nyali.
Jambo la nne, tumekubaliana vile vile, ukisoma manifesto yetu tumesema tunaweka bima.
Mombasa tumekuwa na Borana Jicho Pevu.
Wananchi wengi wanaenda hospitali wanashindwa kulipa, wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanakuwa umaskini kwa sababu ya malipo ya hospitali.
Kuna dhambi gani Mkamba kuwa gavana wa Mombasa? Kwa majina naitwa Lakson Ndala Dume,
Ni kweli ama si kweli?
candidate wa Wiper Kisauni constituency.
Si ni kweli? Ndio tumesema safari hii kama Kenya Kwanza, na tumekubaliana na huyu Nyambati, tumekubaliana na Mose, tumekubaliana na huyu mama Omanwa, tumekubaliana na huyo Nyambega Mose, tumekubaliana na yule deputy governor wetu, na tumekubaliana na Kiangoi.
Ninafurahi maana halmashauri ya koti ya Mombasa imetupa haki watu wa Mombasa, na ninasema ya kwamba tarehe 9 mwezi ujao asubuhi na mapema Mike Mbuvi Sonko ameingia na Mombasa imepakwa rangi bluu.
Sawa sawa, hawa watu wote tumekubaliana safari hii tunaweka bima ya afya ambayo itajumuisha kila Mkenya, na kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya Wakenya wote.
We are staying with Sonko and Makueni County Senator Mutula Kilonzo Jr. has welcomed Mombasa's High Court decision to approve former Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko as a candidate to run for Mombasa County gubernatorial seat. Speaking at a rally during the Wiper Party campaigns for Azimio la Umoja's presidential candidate Raila Odinga, Mutula cited that Wiper is hopeful that Sonko will emerge the winner in the August 9th contest.
Wale mnalipa saa hizi NHIF shilingi 500 kila mwezi, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300 kila mwezi. Wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya.
Lipa 35 kila mwezi. Wale mnalipa afya ya Wakenya wote, aende nyumbani. Kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya Wakenya wote. Wale mnalipa saa hizi NHIF shilingi 500 kila mwezi, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300 kila mwezi.
The Principal Secretary in the Ministry of Interior, Karanja Kibicho, has denied claims from a section of leaders in the Kenya Kwanza coalition that chiefs are being used to buy identity cards from people with hopes of influencing the outcome of the next general election.
Wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya.
Kibicho was speaking at a meeting with administrative officers in Murang'a County, where he said that the government was not planning on influencing the election next month.
Hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya afya ya Wakenya italipa gharama yote ya hospitali.
According to Kibicho, the security meetings to beef up security did not start this time and they will continue even after the election.
Watu wa Nyamira, tumekubaliana hii mpango? Mnakubaliana nayo? Mnakubali tuendelee na hiyo mpango? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Tuunde na Nyambati, tuunde na Kiangoi, tuongeze Mose, tuongeze Mama Omanwa na hawa MCAs wetu. Hebu nione wale wanasema tuunde hiyo serikali pamoja.
I don't think I have a better English word than to say it's rubbish.
Harambee! Harambee!
There are these allegations that keep going around about us interfering with the work of our NGAO officers, which I dismiss.
Harambee! Italipa gharama yote ya hospitali. Watu wa Nyamira, tumekubaliana kwa Kenya. Wale ambao hamuna uza NHIF na gharama ya hospitali, ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na hospitali itajumuisha.
And in fact, the less said about them, the better. Because we don't want to give wild allegations any room for being propagated, because
Safari hii tunaweka bima ya afya ambayo itajumuisha kila Mkenya, na kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali
we as national government administration officers are people who are employed to serve Kenyans with a lot of neutrality. But we also have a responsibility to tell Kenyans what it is they must look for in leaders, especially now that we are going towards elections. But we have seen, especially the group of Kenya Kwanza, whenever we talk about stealing public resources, they think we are referring to them.
ilipwe na bima ya hali jumuisha. Safari hii tunaweka bima ya afya ambayo itajumuisha kila Mkenya, na kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya Wakenya wote.
We are not referring to them. We are referring to thieves in Kenya. And if you are not a thief, you need not to worry, because it's not you we are referring to. But I have never gone to a public forum to say so and so is a thief.
Wale mnalipa saa
We are just saying if leaders come here and you know they are thieves, don't vote for them. That is civic education, and every responsible country, every responsible government has a duty to call out those that don't have the right attitude towards leadership.
So a section of youth from Bungoma County have promised to support Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga in his bid to win the presidency in the August poll. Speaking during a meeting in Bungoma County, the youth have vowed to campaign for the Azimio candidate in the next 14 days as they continue to sensitize residents on his manifesto. The youth have also called on the electoral body IEBC to conduct a free and fair election.
hizi ya wakiwe Kenya hii sawa.
Sisi tunawaomba vijana wote wa Bungoma ambao tuko na maono ambayo inafanana, tunataka tuwashirikishe katika safari hii ya kutembea katika kaunti yetu ya Bungoma.
Tumekubaliana na huyu mama Omanwa na huyu Nyambati. Tumesema safari hii kama Kenya Kwanza, na tumekubaliana na huyu Nyambati. Tumesema ya mali yao wanawali emane tutapiga kura ya kukubali, tutamaliza mangi lipi hii na mamo sasa tuna na gharama ya hospitali ilipwe na hospitali jumuisha kila Mkenya.
Tutafutie baba Raila Amolo Odinga kura. Baba tunajua yeye amekuwa mwenye anapigania demokrasia katika nchi yetu ya Kenya, na ndio sisi kama vijana tukuwe na matunda mema siku zijazo, lazima tuweke Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Hii tunaweka bima ya afya ambayo itajumuisha kila Mkenya, na kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya Wakenya wote.
Tunaenda kutembea mashinani kutoka polling station mpaka kwa county level, tukiambia na kuhimiza vijana ya kwamba tupee Raila Amolo Odinga kura kwa sababu ako na maono mazuri.
Wale mnalipa saa hizi NHIF shilingi 500 kila mwezi, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300 kila mwezi.
Sisi watu wa Bungoma hatuko na amani na mambo ya IEBC. Tunataka Bwana Wafula Chebukati jitokeze, ukuje utuambie vizuri kama ukweli Mheshimiwa Gachagua anahusika kwa kuprint ballot papers, na kama anahusika kuprint ballot papers, ni sheria gani ambayo inafaa kuchukuliwa juu yake?
Wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote.
Now we cross over to Kisii County, where a section of Bomachoge residents have demonstrated against the area returning officer, accusing him of being hell-bent on compromising the impending elections outcome.
Hospitali pia kama serikali. Wale ambao hamuna pesa inakuja shilingi 500 ilipwe na hospitali kuisha kila Mkenya, na kila Mkenya sasa ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya Wakenya wote.
Protesting at the IEBC office in Ogembo town, the residents alleged that their fears were fueled by the current explosive introduction of the returning officer and some candidates of the coalition, and have vowed to continue demonstrating until the electoral body chairman Wafula Chebukati transfers the returning officer from the area.
Wale mnalipa saa hizi NHIF shilingi 500 kila mwezi, tumesema tunapunguza, inakuja shilingi 300 kila mwezi.
But in a quick rejoinder out of camera, Timothy Kirui, the returning officer, dismissed the allegations as baseless and aimed at profiling him.
Wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya.
Planted in our constituency so that he can change the will of the people.
Hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya afya ya Wakenya italipa gharama yote ya hospitali.
Thereby, it is our demand that youth of this constituency, men of this constituency, women of this constituency will not sleep until Timothy Kirui leaves office as a constituency returning officer.
Watu wa Nyamira, tumekubaliana hii mpango? Mnakubaliana naye? Mnakubali tuendelee na hiyo mpango? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja?
Tunalalamika kwa sababu sisi kama wapiga kura tunataka uchaguzi wa amani.
Mko tayari? Mko tayari tuunde na Nyambati, tuunde na Kiangoi, tuongeze Mose, tuongeze Mama Manwa na hawa MCAs wetu.
Hatutaki kurudia ile maneno tuliona 2007, 2008.
Hebu nione wale wanasema tuunde hiyo serikali pamoja.
Hatutaki returning officer wa constituency ambaye anakutana na viongozi wengine usiku kupanga mikakati ya kuibia wengine kura.
Harambee! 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 UDA!
Tunataka tuwe na free and fair and credible elections.
UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Elsewhere, Azimio leaders in Kirinyaga County have defended President Uhuru Kenyatta from attacks directed to him on grounds of supporting Azimio leader Raila Odinga.
Sasa mimi niko na maswali mawili peke yake ndio niwaache. Mtanisaidia kujibu maswali ngapi?
Led by Narc Kenya, a gubernatorial candidate in Kirinyaga Muriithi Kagai and Senator Charles Kibiru, the leaders said the president has a right to campaign for presidential candidate of his choice.
Mbili. Swali ya kwanza, nyinyi mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hasla anasema?
The leaders have affirmed their support for Raila Odinga and Martha Karua, who they say are leading.
Katiba ama uchumi? Uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo na tuwe na bima ya afya.
Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ako na haki, ako na uhuru wa kutuonyesha njia, na asipotezwe na mtu yoyote, asitukane na mtu yoyote.
Hebu ni wale wanasema uchumi. Haya, niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko.
Kama sisi watu ya Kirinyaga tunaambia rais, tuonyeshe njia. Njia ya baba na mama ndiyo njia.
Kiongozi wa nchi, His Excellency President, ako na haki ya kutembea. Hiyo ni iko kwa constitution. Kila Mkenya ako na haki ya kutembea na kufanya na kupigia yeyote debe ama kura ambaye anataka. Kwa hivyo mimi singeona kitu baya vile ameanza kufanya. Hata tunamuuliza kuja Kirinyaga na kuja Mount Kenya, Your Excellency, sai kuja hapa fanyia Azimio campaign, tutafurahia. Na ni kweli inaonekana Azimio iko 43, au wengine naona kama wako karibu 37. Na kama vile ninakuanga nikisema mara nyingi, kutangulia sio kufika. Nilisema hapo beleni, nikasema kama Azimio tunakwea mlima polepole pole. Na hii tukasema ni marathon, finishing power ndio inatakikana.
President is the president of the Republic of Kenya, President Uhuru, and he is the commander in chief of armed forces. Na sasa bado ako kwa ofisi, na president is free to go anywhere in Kenya, even anywhere in the world. Anatembea, ni president. Msipige kelele akienda kufungua projects ya serikali. Hata nyinyi mnaenda huko kupiga kelele, mnasema tumefanya hii, tunafanya hii, inafanya na nani? Na president ndio amefanya hii kazi yote, Jubilee government. President even come here, come to Kirinyaga.
Now, security agencies in Embu County on Tuesday arrested two robbery suspects and confiscated a gun with 12 rounds of ammunition and a pair of handcuffs in their abode in Siakago town in Mbeere North Sub-County. Assorted items including crude weapons, electronic goods, mobile phones, as well as household items were also recovered from the suspects' house rather during the raid. County Commissioner Edison Nyale says the arrest followed a tip-off from members of the public in the area who got suspicious of the dealings of a young man who is a non-serial thug who has been in and out of court many times over criminal activities.
Hii ndio silaha imepatikana, ni aina ya bastola. Hii naye ni ile kifaa ambayo inawekwa marisasi, imepatikana kwa mshukiwa, na marisasi iko hapa ambayo ni 12.
Leo kuamkia leo tumeweza kufanya uvamizi katika nyumba ambayo iko kule Siakago. Na hilo jambo lilikuja kwa sababu ya habari kutoka kwa wananchi kwamba kunako mshukiwa ambaye yuko na bunduki, mshukiwa ambaye amekuwa akishikwa, pelekwa kotini, nafungwa, anaachiliwa, na mara kwa mara tumeona kwamba akishatoka tu namna hii, visa vya uvunjaji nyumba, house breaking, Huwa zinaongezeka kama maradufu hivi. Huwa anatembea katika kaunti jirani, ashafika Kirinyaga, ashafika Tharaka Nithi. Kwa hivyo tunaita mwito kwa wananchi ya kwamba kama mnavyojua, serikali inasisitiza kwamba usalama unaanza na wewe na mimi, na sote kwa pamoja usalama tutaweza kudumisha na makao yetu yatakuwa salama.
To matters health, and Kenya and Tanzania have embarked on a joint cross-border mass drug administration exercise as efforts to curb blindness causing trachoma intensify. Speaking during the launch of the 5-day campaign at Olposimoru, Narok County, head of the Neglected Tropical Disease Division at Ministry of Health, Dr. Wycliffe Omondi, said synchronizing drug administration across the two countries and the integration of other measures like hygiene and environmental cleanliness remain the most effective ways to decisively deal with trachoma.
Trachoma has been endemic in the country for many years. The government started intervening in the year 2007 in 12 counties. We've managed to successfully reduce the prevalence below public health importance in 7 out of the 12 counties.
Well, apart from the mass distribution of antibiotics that will happen in the next 5 days, we also have drilled boreholes in part of Narok, Narok East, Narok West, and Narok South. We have drilled 46 boreholes, and they are serving communities close to over 500.
The purpose of this activity today is to synchronize treatment of the people on either side of the border so that wherever the people will be, whether they are in Kenya or they are in the Tanzania side of the border, they will be reached by the treatment teams.
Quarter past the hour, we take a very short break. Don't go too far.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? MorningCafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m.
Back to the broadcast now. The government has announced the closure of the Marsabit Forest as part of a crackdown on criminal gangs who have been hiding in the area after carrying out killings and cattle rustling. The closure, according to Marsabit Commissioner Paul Rotich, will provide an opportunity for the police forces to conduct a search in the forest, which is believed to be a hiding spot for the poachers. Speaking in his office, Commissioner Rotich instructed all pastoralists to remove their livestock from the forest to facilitate the operation.
Wasiondoe.
Na operesheni itakuwa kwa ile muda ambapo tunafikiria inafaa idumu. Tunataka kuona tukirejesha amani, we want to look at a holistic approach, kwamba watu wakirudi kwao je, watakuwa salama? Wakirudi watajenga maisha yao vipi? Na wale ambao walifurushwa wataweza kusaidiwa kwa njia ipi? Hayo ni mambo ambayo lazima iangaliwe ikiwa na holistic approach.
We urge the government not to relax its efforts in recovering illegal firearms and ammunition, as well as pursuing criminals who are